Tunauza bidhaa zetu zenye viwango vya ubora zaidi kama ambavyo umeweza kuziona pikipiki zetu zilivyo, lakini pia viwango vya upatikanaji wa dokumenti zake. Tunazingatia ubora wa dokumenti na maana namaanisha kwamba uhalali wa pikipiki.
Kwa jina naitwa Kato, wauzaji na wanunuzi wa pikipiki KEKO Commission Agency. Tuko Dar es Salaam hapa Keko DDC mkabala na Mwanalisa Furniture. Sisi tunanunua pikipiki, bajaji na maguta, na vile vile tunauza pikipiki na bajaji na maguta. Kama unayo karibu sana. Kama unataka kununua utapata huduma hapa, ili mradi uwe na full document. Sisi tulianza hii kazi mwaka 2017. Alianzisha muasisi wetu anaitwa Edison Leonidas. Ni kijana ambaye alikuwa anafanya kazi ya bodaboda. Kwa hiyo akaona fursa kwenye hii jambo, akaja baadaye akatushirikisha na sisi tukamuunga mkono. Tulianza tukiwa watu wanne. Watu wanne ambaye tukiongozwa na Edison huyo akatupa mwongozo, ndo nao tuona mpaka sasa.
Watu wanne, pengine mlianza na pikipiki ngapi?
Kama ndio hivyo kuambia kwamba tulikuwa madereva bodaboda, ilikuwa kwamba ukinunua pikipiki unapata mteja unauza, alafu unaenda kununua nyingine, hivyo hivyo mdogo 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 mdogo, tukaanza tukapata 2, 3, 4 mpaka sasa hivi unavyoona huu mzigo ulivyo hapa, uko zaidi ya pikipiki 50 au 100 na zaidi. Hii kazi yetu ukitumia tumbo ni kazi ya hatari sana. Sisi tunatumia akili na document. Sisi tunafuata document, yani document kwamba uwe na kadi original, uwe na kitambulisho na namba ya simu inayosoma kwenye title ile ya kadi. Kwa hiyo tukimpigia yule tukajiridhisha, kwa mfano pikipiki imekuja na kijana, tunakuwa tumeshajua kwamba tumejiridhisha kwamba hii pikipiki ni halali au bajaji au guta. Tunashukuru Mungu, tunasomesha, tunatunza familia zetu, tunaishi kwa kweli, na serikali inapata chao na sisi tunaendelea na maisha vizuri. Sisi tuna njia tatu za kuweza kupata huduma hii. Unaweza ukafika wewe mwenyewe hapa ofisini, au kama una ndugu na jamaa yuko karibu na hili eneo au yuko Dar es Salaam, sio karibu na Chanika au wapi, mkoani Tanzania nzima tunaihudumia, au nje ya nchi. Wewe kama una ndugu na jamaa yuko Dar es Salaam, unaweza ukampa mawasiliano yetu, akafika hapa ofisini akafanya akakagua, akalipia, ukatumiwa. Au ukafika wewe mwenyewe ukajichagulia pikipiki ukatumiwa. Vyovyote vile utakavyotaka, ili mradi ufanye biashara na sisi. Hii ni fursa kwa vijana wenzangu ambao wanataka kuanza maisha, wasiogope. Sisi tunazo pikipiki kuanzia 800,000 mpaka 2,900,000. Imagine 800,000, ukiwa na kijana, ukiwa umejimekimeki umepata 800,000, unaweza ukaja hapa ukapata pikipiki ya kuanzia maisha. Ninaamini hivyo. Hiyo pikipiki ukienda ukaitumia vizuri, utaiongezea hela, utairudisha hapa pikipiki. Yani utafanya change quota. Utaenda pale upate hela zaidi, uje hapa tukuongezee labda pikipiki ya 1,500,000, ya 2,000,000, ya 1,800,000 na kuendelea. Ina maana hii ni fursa, usiogope kwamba mimi mpaka nipate pikipiki mpya au nipate 2,000,000 ndio nipate pikipiki. Hapana, pikipiki ya 800,000 tunaamini unaweza ukaja hapa ukapata na ukaanza maisha na ikawa historia ya maisha yako. Na wewe. Tunaishukuru serikali, tunashirikiana nao vizuri kama jeshi la polisi. Unajua hii kazi yetu ni kazi ina changamoto nyingi sana, na tunashirikiana vizuri na jeshi la polisi, ni wadau wetu wakubwa sana. Lakini kwa upande wa TRA, manispaa, ni watu ambao wote tunashirikiana nao vizuri kiukweli. Yani sisi tunafanya kazi zilizonyoka, document zote, receipt ya EFD na kadhalika, mwongozo wa serikali au kupitia sheria za nchi zinavyotaka, na sisi ndio tunavyoiendesha hii ofisi. Labda niweze kuwakaribisha wananchi wote wa Tanzania walioko Dar es Salaam, walioko karibu na Dar es Salaam na mikoa yote, tunawakaribisha KEKO DDC Dar es Salaam. Hapa ndo kuna pikipiki bora na Na ziko full document, hautapata changamoto yoyote. Karibuni sana jamani. Fika hapa ofisini, chague pikipiki unayoipenda, upewe mkataba, maisha yaendelee.
Jina naitwa Gibson Isaac Ngakonda na kukaribisha katika kituo chetu ama eneo letu la mauzo ya pikipiki litwalo Pikipiki and Bajaji Commission Agent hapa KEKO. Ninakukaribisha kwa sababu ni eneo zuri kwanza, lakini pia liko wazi. Biashara zetu zimekuwa ni za wazi. Na nikwambie kitu wewe ambaye unanitazama na mteja unayetarajia kuja kununua bidhaa zetu hapa. Tunauza bidhaa zetu zenye viwango vya ubora zaidi kama ambavyo umeweza kuziona pikipiki zetu zilivyo, lakini pia viwango vya upatikanaji wa dokumenti zake. Tunazingatia ubora wa dokumenti na maana namaanisha kwamba uhalali wa pikipiki. Kwanza pikipiki iwe imetoka kwa mtumiaji halali na isiyokuwa na changamoto ya aina yoyote. Jambo la kwanza. Jambo la pili, pikipiki ambayo ni bora, pikipiki ambayo inaweza mtu akaichukua akaifanyia kazi ikamzalishia, lakini sio ili mradi pikipiki. Lakini jambo la tatu ni kwamba tunaangalia namna gani inaweza ikawa rahisi wewe kupata chombo kwa eneo letu, kwa maana kwamba gharama zetu sio kubwa, gharama ni rafiki. So tunakualika kama mtazamaji na rafiki yetu mzuri ambao unaitamani, unaipenda hii biashara ama unapenda vijana ambao wako tayari kujiinua kwa sababu ya kulijenga taifa letu la Tanzania. Karibu sana. Sababu mojawapo ya kufanya aje kununua pikipiki KEKO ni kwa sababu mojawapo, KEKO ni wazoefu. Ukizungumzia 2017 hakuna kituo chochote kilichofunguliwa cha uuzaji wa pikipiki. Hivyo basi tuna uzoefu katika kumasta changamoto zinazokabiliana na manunuzi, lakini pia kumasta changamoto zinazokabiliana na wale wanaonunua. Na maanisha kwamba kuna mtu mwingine anaweza akanunua pikipiki akafika njiani akakutana na changamoto. Tunamhudumia mteja ingawa amekutana na changamoto, hatutegemei akutane na changamoto, lakini anapokutana na changamoto inayohusiana na chombo alichonunua ofisini, tutasimama na yeye bega kwa bega, kwa sababu tunajua kabisa vyombo vyetu vimetoka mikononi mwetu na ni salama. Na ni muondoe wasiwasi mteja ambaye ananisikiliza kwamba pikipiki za KEKO kiujumla hazinaga changamoto. Hakuna mtu ambaye ashaikutana na changamoto. Kwa hiyo unanunua pikipiki yako, unaingia barabarani, unaendelea na kazi na unapata faida yako. KEKO Commission Pikipiki and Bajaji Used tupo KEKO, lakini KEKO katika jengo la DDC. Jengo la DDC linalotazamana na jengo la Mona Lisa ama kituo cha maji Pangani, kiwanda cha maji Pangani. So unapotoka mahali popote, wewe elekeza mawazo yako kwamba ninaenda KEKO. Na KEKO tunayezungumzia kwa ujirani zaidi na ni VETA, kwa jirani mwingine ni uwanja wa Taifa. Kwa hivyo sivyo mbali na hapa KEKO. Mtu yoyote utakayemuuliza juu ya ofisi ya uuzaji wa pikipiki KEKO, ni maanisha utamuuliza atakufikisha hapa. Namba za simu utatutafuta kwa namba za simu zinazotembea hapo chini. Tunapatikana muda wowote na wakati wowote. Ofisi yetu inafunguliwa asubuhi kuanzia saa 1 mpaka usiku saa 2. Ni wakati ambao tunawahudumia wateja bila shaka. Karibu sana.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.